Sawa.
Unaona kina Mwankemwa, oh, mjasoma nyinyi. Kama yule Pastor Makole, hamjasoma nyinyi, nendeni kasome philosophy. Sijui nini. Yaani leo ili uijue Biblia tu ukasome philosophy. Leo kuna watu ni mafilosofi lakini neno la Mungu hawalijui. Na kama ungelijua wasingemsulubisha Bwana wa utukufu.
Sawa sawa.
Ukimpinga askofu na hali ngumu sana. Unaweza ukampinga Mwamposa.
Hapana.
Unaweza ukampinga Gwajima.
Hapana.
Unaweza ukampinga sijui na nani, eh?
Hapana.
Kiongozi wa Sabato, kiongozi wa Katoliki.
Hapana.
Utaondoka wewe. Sababu ni mfumo umetengenezwa ni wa wachache kutawala walio wengi. Lakini leo viongozi wametengeneza kanuni za imani ambazo inakuwa ni kipimo cha kuwapima watu. Na hiyo ndio siri ya uasi. Hivyo leo si rahisi ukawa mchungaji wa SDA bila kuwa na kiwango cha elimu ya vyuo vya theolojia. Seminari ya Kitheolojia ya Waadventista wa Sabato, The Seventh Day Adventist Theology Seminary, ilianza kwa kupigiwa kura mnamo mwaka 1936 huko General Conference.
Okay.
Ilifanya kazi huko Washington DC hadi mwaka 1960 na baadaye ilihamishiwa Berrien Springs, Michigan. Mfumo wa elimu wa wanamarejeo kwa ajili ya wachungaji ulikuwa ni Biblia, karama za Roho na elimu ya afya, lakini si katika filosofia za ulimwengu ambazo hazina uzima wala ujuzi wa kumjua Mungu zaidi ya kuleta majivuno.
Karibu Gospel Corner Channel.
Mpaka uende chuo fulani hivi cha theolojia ndio wewe umefundishwa na Yesu.
Okay.
Maana Yesu leo yuko pamoja nasi kwa njia ya Roho. Hebu nipe andiko hili.
Okay.
Mathayo sura ya 28 mstari ule wa 20.
Sawa sawa. Mathayo 28 mstari wa 19, mstari wa 20 anasema, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Kuna maana Yesu huyo huyo ambaye alikuwa kwa wanafunzi zamani katika physical form, si ndio?
Ndio.
Leo yupo nasi kwa njia gani? Ya Roho.
Ya Roho mpaka ukamilifu wa dahari.
Kwa maana Yesu bado anawafundisha watu. Hata Mwankema huyo ameanza kuhubiri kabla hajaenda chuo, uongo kweli?
Kweli, ndio.
Na sasa hivi ukimwangalia alivyotoka chuo amekuwa mbumbumbu. Amekuwa mzungu wa leli. Lakini wakati ule anapambana kwenye miaza alikuwa Mwankema alikuwa ni mzuri kabisa. Lakini hata wengi leo wameenda vyuo walikuwa fresh, wainjilisti wazuri, lakini leo wamevurugwa na kuharibiwa kabisa. Wamekuwa tu ni wachungaji wa kuokota sadaka na kutesa waumini katika mafundisho ya uongo, kwa sababu leo ukiwaambia watu wajenge nyumba ya Mungu kwa maana ya jengo la matofali na mabati, ni kwamba wewe chuo chako kimekuvuruga. Unaona point hiyo?
Ndio.
Sasa Yesu mwenyewe, sisemi kwamba watu wasisome chuo.
Ndio.
Mimi sikatazi mtu asome chuo.
Okay.
Lakini kitu ambacho naweza kusema kwamba kalama haisomewi chuo,
Okay.
unapewa na Kristo.
Sawa sawa.
Tuko pamoja? Maarifa mengine kasome, sikatai mtu usisome.
Ndio.
Soma kabisa. Lakini kalama ujue ya kichungaji, kalama ya kiinjilisti, kalama ya kitume unapewa na Mungu. Hivi kuna nabii, hivi mtu anaweza kusoma unabii?
Hapana.
Akasomea kuwa nabii.
Hapana.
Sasa kama uweze kusomea kuwa nabii, ndio ujue kabisa aliotoa unabii ndio aliotoa uinjilisti na uchungaji.
Sawa sawa.
Tunakubaliana?
Ndio.
Sasa hebu nisomee 7:15 kitabu kile cha Yohana Mtakatifu, wakati nakutafutia hapa kitu fulani hapa cha mambo ya theology.
Mstari wa 15 anasema, Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma?
Wanamshangaa nani?
Yesu.
Si kwamba hapa haina maana ya kusoma kwa kuandika. Sawa?
Okay.
Kusoma na kuandika. Ni kwamba amepataje kujua haya, kujua elimu hii ambayo kufanyaje?
Hakusoma.
Hakuisoma. Wao walikuwa wanaamini mpaka uende katika vyuo vyao. Lakini Yesu, je, Yesu anaenda kuna chuo chochote?
Hapana.
Kwenda kwenye chuo chochote? Ni kwamba yeye mwenyewe alifundishwa na nani? Na Mungu. Na aliwaambia haya mafundisho ambayo niko nayo si yangu bali ni ya Baba yangu aliyefanyaje?
Ali.
Aliyenipeleka. Hebu nipe 12:49 kitabu cha Yohana Mtakatifu.
Sawa sawa. 12:49 Yohana Mtakatifu. Sawa, mstari wa 49 nasema, kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenituma yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema.
Kuna maana kwa sisi tunapaswa kufanyaje? Kuchukua neno la nani? La Mungu na kulisema.
Sawa.
Na mtu yote ambaye anatembea neno la Mungu na kulisema, Bwana Simulizi, waga anakuwa na nguvu kuliko yule ambaye ameenda kusoma takataka nyingi za vyuo huko.
Okay.
Na huu mtaala wa theolojia ni kama mtaala wa jiografia tu au biology.
Ndio.
ambao umeasisiwa na kanisa Katoliki pamoja na Waanglikana. Kwa hawa wanaenda kusomea mambo tu ya kidini, sema theology, kwamba elimu ya Mungu ni jina tu zuri, lakini wanachokisoma mule ndani hawasomi Bible study. Kuna ndio maana wakija huku mtaani tunawadefeat tu. We msimamishe padri hapo na hao wachungaji wote hao ambao wamesomea theology, wasimamishe hapo kwa hoja, na mtu kama mimi ambao hao na mwingineo ambao amesoma maandiko peke yake na anaongozwa na roho wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Sawa? Utaona tofauti kabisa.
Sawa sawa.
Hebu nipe kitabu kile cha nafikiri Mathayo 10
Mathayo 10.
mstari wa 20.
Mathayo 10 mstari wa 20 anasema, kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu.
Si nyinyi msema, bali Roho wa Mungu asemaye ndani, Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu.
Msemao yenu.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndiyo.
Na kuna mtu ambaye alikuwa na huyu Roho wa Mungu anaitwa Stefano. Stefano alikuwa si msomi wa theology.
Okay.
Mungu alimchagua Stefano, shemasi tu, lakini aliwadefeat kwa hoja viongozi wa dini katika masinagogi.
Sasa.
Sawa? Hebu nipe Matendo sura ile ya 6, nipe kuanzia mstari wa 8 mpaka wakabidi wamuue tu.
Ndiyo. Na Stefano akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahulu na la Wakirene na la Waiskandaria na la wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano, lakini hawakuweza kushindana naye. Hivyo hiyo hekima na huyo Roho aliyesema, hata wakashawishi watu waliosema, tumemsikia mtu huyu akinena maneno ya kumtukana Musa na Mungu. Wakawataharikia watu na wazee wa waandishi, wakamwendea wakamkamata, wakampeleka mbele ya baraza, wakasimamisha shahidi wa uongo waliosema, mtu huyu haachi kusema maneno ya kukufuru juu ya mahali hapa patakatifu na juu ya Torati. Maana tumemsikia
Tosha, tosha, tosha. Kwa pointi hiyo unaona kabisa Stefano aliwashinda wasomi wa viongozi wa dini ya Kiyahudi kwa njia gani?
kwa njia ya midahalo, majadiliano,
Nini kilikuwa ndani yake? Roho ya nani?
Roho wa Mungu.
Ya Mungu.
Ndiyo.
Kwa sasa kwamba Roho atakapokuja atawafundisha yote. Ukisoma ile, usome tu, ukisoma 16, 13 na 14 kitabu cha Yohana Mtakatifu, Roho atakapokuja atawatia katika kweli yote.
Yote. Okay.
Sawa sawa?
Ndiyo.
Kwa maana kweli yote haipatikani katika chuo. Kweli yote inapatikana kwa jinsi ya Roho.
Sawa sawa.
Nakubaliana mpaka hapo?
Ndiyo.
Sasa wakati huo nifunulie, kati na nimeshaandaa hizi document, nataka nikusomee kitu.
Ndiyo.
Nifunulie kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 11 na wa 12. Anza mstari wa 10 mpaka wa 12.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Ndio.
Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu, ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Kumbe na maana
Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Asante. Kwa maana ili uweze kujua mambo ya Mungu unatakiwa uwe na roho ya nani?
Ya Mungu.
Si uende wapi?
Theolojia kusoma.
Sio kusoma.
Sawa.
Kwa ukitaka kujua mambo ya Mungu kuwa na roho ya nani?
Ya Mungu.
Mungu. Hebu nipe Wakorintho wa pili.
Ndio.
Wakorintho wa kwanza.
Wa kwanza.
Sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4.
Basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubirie siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala hekima. Maana niliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo na yeye aliyesulubiwa. Nami nilikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na kwa kutetemeka sana.
Ndio.
Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu imara, Roho na nguvu, Roho na za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu.
Unapo point hiyo?
Ndiyo,
Kwa maana hakuja kwa maneno ya ushawishi, yameandaa hoja.
ya ushawishi.
Na ushawishi fulani na hekima za kibinadamu, bali kuja kwa dalili za Roho na nguvu, ili imani yetu isiyo katika akima za binadamu, bali katika nguvu za nani?
Okay.
Za Mungu.
Sawa sawa.
Hiyo ndio gospel.
Okay.
Ndio maana wale Wayahudi wakataka ishara, Wayunani wakataka nini? Hekima, au sio?
Ndiyo.
Kwa hiyo Mungu alikuja kutuokoa lile neno la upuuzi, ambao wengine wakaona kama ni upuuzi. Kwa sababu neno la msalaba ni kwa wanaopotea ni upuuzi.
Okay. Sawa sawa.
No, kuelewa sisi ni nguvu za nani? Za Mungu. Kusoma ile 1:18 kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Na Mungu aliona vyema kutuokoa na hilo neno ambao dunia inaita nini? Upuuzi.
Okay.
Sasa leo watu huyu kina watu wakaja nyuma huko kipindi cha karne ya tatu na ya nne pale wakatuingizia mambo ya philosophy za Kigiriki, philosophy za Kimisri, ndio kina Plato hao unawasoma. Yaani kule unaenda kwenye theolojia unamsoma Plato.
Sawa sawa.
Sasa ni vitu kama vya ajabu ajabu tu. Unawekewa vitu vingi, inaitwa elimu kwa uongo. Hebu nisomee Timotheo wa kwanza 6:20. Tuiangalie elimu ya uongo hiyo.
Mstari wa 20 anasema, E Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na mazungumzo yasiyo ya kimungu, yasiyo na maana na mashindano ya elimu iitwayo elimu ya uongo, ambayo wengine kwa kuikiri wamepoteza imani. Neema na iwe pamoja nanyi.
Ndio mashindano. Hiyo elimu ushakuwa nayo unakuwa na mashindano.
Sawa sawa.
Unaona kina Mwankemwa, oh, mjasoma nyinyi. Kama yule Pastor Makole, hamjasoma nyinyi, nendeni kasome philosophy. Sijui nini. Yaani leo ili uijue Biblia tu kasome philosophy. Leo kuna watu ni mafilosofi lakini neno la Mungu hawalijui. Na kama ungelijua wasingemsulubisha Bwana wa utukufu.
Sawa sawa.
Tunaenda mpaka hapo eh?
Hapa nimekupata.
Na wanamsulubisha kila siku. Na hiyo elimu ya theolojia haiondoi ushindi. Maana leo mtu anasoma theolojia anakuja kuruhusu ushoga. Anasoma theology eti kwamba anataka kubariki wapenzi wa jinsia moja akiwatetea.
Moja.
Si ndio eh?
Ndio.
Elimu ya theology alafu anasoma mambo ya Mungu anakuambia hajui. Sasa issue ya Mungu mmoja ni nani? Anasema hajui kwa sababu umevurugwa na fundisho la utatu. Sasa na leo theology imetuletea majanga makubwa, imetuletea mashindano, na mtu akiikiri hiyo elimu basi anakuwa amekiri elimu ya uo ambayo inaleta mashindano, si neno la msalaba.
Sawa sawa.
Ni kujisifu tu na sifa, kujisifu na sifa. Lakini ukiwaweka hapo kwenye miazala wanatoroka. Tulienda sehemu moja hivi tulikuwa tunahojiwa na watu, wachungaji wakang'ang'ania, tukawaachia, au sio eh?
Okay. Ndio.
So unajua ni wachungaji, lakini waligongwa vibaya sana.
Okay.
Mpaka washiriki wakasema jamani, ondokeni, nimewachia hawa vijana. Kwa tuna majibu ya kibiblia na watu wakaokolewa baada ya kupigwa zile hoja mtambuka ambazo zimenyooka katika utimilifu wa neno la Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Hata Paulo ambaye alikuwa ni msomi mkubwa, Paulo alisema elimu yake aliyosoma ni kama mavi.
Okay.
Kwa hiyo akaanza kuhubiri neno la msalaba, neno la Kristo. Ndio akawa mtume wa kipekee. Si kwa hekima ya kibinadamu. Sasa hapo kuna Wasabato, kuna hoja moja hapa Ellen G. White alisema katika kitabu kinaitwa Selected Message book 1 page ya 204 na 205. Sawa?
Ndio.
Anasema hivi, kitu kimoja cha uhakika ambacho kitatokea hivi karibuni, uasi mkuu ambao utaendelea na kuongezeka na kupata nguvu, na utaendelea kufanya hivyo mpaka Bwana atakaposhuka kutoka mbinguni kwa sauti. Adui wa roho amejaribu kuleta mawazo ya kuzani ya kwamba matengenezo makubwa yanapaswa kufanyika miongoni mwa Waadventista Sabato, na ya kwamba matengenezo haya yatajizatiti katika kuondokana na mafundisho yaliyosimikwa na nguzo na kuwa nguzo za imani yetu, na kuendelea katika mchakato wa kujiunda upya. Kama matengenezo haya yalikuwa yatendeke, matokeo yake yangelikuwaje? Misingi ya ukweli ambayo Mungu kwa hekima yake aliitoa kwa kanisa la Masalio ingeliondolewa. Dini yetu ingelibadilika.
Okay.
Kanuni za msingi zilizoimarisha kazi hii kwa miaka 50 zingeonekana kuwa ni makosa. Muundo mpya ungelijengwa. Vitabu vya mpangilio mpya vingeliandikwa. Mpangilio wa falsafa na hekima yake ungeliangamizwa. Wajenzi wa mpangilio huu wangelipaswa kwenda katika kila kijiji. Sasa point nataka niongelee hapa, sawa, katika nukuu ni point hii ambayo nataka sasa, ambayo itahusu hata makanisa yote.
Ndio.
Nasema hivi, mfumo wa falsafa ya kiakili, mfumo
Wa kifalsafa ya akili.
yani ungeletwa ndani ya kanisa la Wasabato. Sema a system of intellectual philosophy. A system of intellectual philosophy.
Philosophy.
Maana yule siku ile Pastor Makole Alitukosoa mimi na Ndacha, Emmanuel Makori, kwamba nyie mjasoma nini?
Ndio. Ndio. Theolojia.
Theolojia. Hamna mambo ya intellectual philosophy hamna. Ndio maana mnapotosha potosha watu. Lakini yeye mwenyewe ukimwambia nipe andiko Mungu mmoja ni nani?
Ndio.
Au atarukaruka tu. Haya, sema Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa anipe andiko la kuthibitisha, hana. Ataanza, oh, unajua hapo ni zana, oh ni philosophy, oh jenda chuo, oh sijui ni wajinga. Sasa haya ndio mambo ambayo ni elimu ya uongo ambayo watu wanashindana nayo,
Wanasema roho akasikitika. Kwa hiyo kama roho alisikitika basi ni nafsi.
ni nafsi. Sasa kwa roho yako ikihuzunika vipi?
Hapa wanasema ni nafsi hiyo imehuzunika tayari na roho inaonekana ni ya milele.
Sasa hapo ina maana roho ya Mungu ikihuzunika inakuwa Mungu mwingi. Ndio hiyo ndio philosophy za kiajabu. Sasa sikiza kwa makini.
Ndio.
Sasa nataka nitumie mfumo huu wa Sabato. Bwana Sabato walianza na Biblia, ndio wamekuja na mfumo wa kifilosofi, sawa?
Ndio. Sawa sawa.
Ambao huu mfumo wa kifilosofi umetoa Roma.
Okay.
Wasabato wa zamani waliamini Biblia na karama za Roho tu.
Okay.
Karama za nini?
Roho.
Biblia na karama za Roho.
Za roho.
Hivyo mtu alitumika kulingana na karama yake aliyojaliwa na Mungu na si sababu ya elimu ya vyuo vikuu.
Sawa sawa.
Leo huwezi kuwa mchungaji wa SDA. Sawa?
Ndio.
Mpaka uwe umesoma nini? Chuo. Huwezi kuwa padri mpaka umesoma nini?
Theology.
Chuo.
Sawa sawa.
Sasa mpaka hapo ni mifumo ya kidunia kwamba unapanda madaraja kwa sababu ya chuo, kama na degree na masters, na washiriki maskini wanafurahia hivyo kwamba mchungaji wetu kasoma, padri wetu kasoma.
Ndio.
Hiyo ni mambo ya kidunia. Hata leo tu blaza, kwenye utambulisho wa viongozi ndani ya kanisa wakija wataanza kusema CV yake, sijui ana masters, sijui ana PhD, sijui ana nini.
Ndio. Okay.
Yaani mambo ni mengi ambayo hayajengi kanisa kiroho wala hayashibishi wala kutosheleza. Yesu alikuwa hana hayo. Hivi kuna mtu alikuwa ni msomi kuliko Yesu?
Hapana.
Yesu sio ni muumbaji wa kila kitu, lakini hajawahi kujisifu, na alivyokuja duniani akusoma katika vyuo hivyo, na akawafundisha wanafunzi wake pembeni ya maziwa katika bustani, akiwafundisha kwa miaka 3 neno la Mungu.
Ndio.
Wala Yesu hakuchanganya falsafa za dunia, bali aliwafundisha habari za kumpata Roho wa Mungu na neno lake. Sikia sasa vizuri.
Sawa.
Lakini baadaye hali ilibadilika baada ya kufa kwao wale viongozi wa asisi. Kanisa la SDA kupitia mawakala waliojificha ndani wakaingiza mfumo wa theolojia ya Kikatoliki ambayo ndio ilichukuliwa kama kiwango na kipimo cha kuwapata wachungaji ama watumishi wa kanisa. Hivyo leo si rahisi ukawa mchungaji wa SDA bila kuwa na kiwango cha elimu ya vyuo vya theolojia.
Sawa.
Seminari ya Kitheolojia ya Waadventista Sabato, The Seventh Day Adventist Theology Seminary, ilianza kwa kupigiwa kura mnamo mwaka 1936 huko General Conference.
Okay.
Ilifanya kazi huko Washington DC hadi mwaka 1960 na baadaye ilihamishiwa Berrien Springs, Michigan. Mfumo wa elimu wa wanamarejeo kwa ajili ya wachungaji ulikuwa ni Biblia, karama za Roho na elimu ya afya, lakini si katika filosofia za ulimwengu ambazo hazina uzima wala ujuzi wa kumjua Mungu zaidi ya kuleta majivuno. Ndiyo maana, hebu nisomee fungua Wakorintho wa kwanza 1:21. Ndio maana utaona wachungaji, maaskofu wakiwa wanatambulishwa lazima wasifu na wasifu wa elimu yao utangulie. Simulizi.
Ndio.
Nisomee Wakorintho wa kwanza 1:21.
Sawa.
Kwa hiyo elimu hii halisi ni neno la Mungu na kiini cha elimu ni Kristo aliyesulubiwa. Sasa nisomee hilo andiko kwanza.
Wakorintho wa kwanza 1:21. Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa.
Kwa maana kwa hekima ya dunia watu wakumjua nani?
Mungu.
Ile neno la upuzi ambalo linahubiriwa, ambao waliona neno la msalaba wakaona ni upuzi, ndilo Mungu aliweka msingi wa kuokolewa. Sasa kwa hiyo katika kipengele cha kanisa la Mungu lazima tuangalie ni elimu gani ambayo ipo ndani ya kanisa la nani?
Okay.
La Mungu. Kwa mfano, hii kanisa Katoliki ilikuja na mfumo wa kisaikolojia.
Ndio.
Mtakatifu mmoja anaitwa Agostino alisema maneno haya: nisingeamini Injili isipokuwa ikifundishwa na mamlaka ya kanisa Katoliki.
Ndio. Okay.
Hakuna mahali popote katika Agano Jipya taarifa zilizo wazi za kimfumo ya mafundisho ya Kristo. Huyu ni Agostino. Hichi kitabu kinaitwa The Price to Question Received on Mission or to Non-Catholic, The Catholic Book Exchange 1903 page ya 66, kwamba Agostino anasema kwamba asingejua habari, anasema Asingeamini Injili isipokuwa ikifundishwa na mamlaka ya kanisa Katoliki.
Ndio. Katoliki.
Na leo ndivyo watu walivyo. Hawezi kuamini Injili mpaka apime kwa kiwango ama kipimo cha dhehebu lake, kwamba dhehebu lake linaamini nini, hicho anachokiamini yeye.
Sawa sawa.
Kwa hata ukimpa maandiko matakatifu hakuelewi.
Sawa sawa.
Wewe unatuhoji sana.
Okay.
Ukimhoji mtu kwenye maandiko anakataa, ile anasimama na kitabu cha dhehebu lake. Uongo kweli?
Ni kweli. Japokuwa wao wanasema tusitumie hata vitabu, tutumie Biblia, lakini nataka lifafanue vile linavyoona linaendana na imani yake lile andiko linavyokuwa limeandikwa.
Ehe. Kwa kama isipoendana na imani yake akubali. Sasa hiyo ndio theology ambayo.
Anakuambia soma andiko fulani. Hilo sawa, lakini soma andiko fulani.
Ehe. Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Sasa hiyo ndio changamoto ambayo tunayo katika ulimwengu wa Kikristo. Na hiyo ndio changamoto ambayo leo tumekataa sababu ya masikio utafiti, tumekataa elimu yenye uzima.
Okay.
Hebu nipe kitabu kile cha Watimotheo wa kwanza 4 mstari wa 3 kama sijakosea hapo.
Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 3.
Ehe.
Sawa, anasema wakiwazuia watu wasioe.
Mstari wa hebu Timotheo wa pili
Ngoja nianzie hapa mwanzo. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine wataikana imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
tosha. Kwa maana hebu nisomee Timotheo sasa wa pili 4 nafikiri mstari wa 3. Kwa maana siku za mwisho watu watajitenga na imani, wakisikiza mafundisho ya mashetani na roho zidanganya.
Zidanganyazo kwa unafiki wa dhamira zao, wakichoma dhamira zao.
Ehe. Endelea.
Anasema maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako.
Asante. Kwa upechee kwamba ina maana siku za mwisho watu watajitenga na nini? Na imani?
Na imani. Okay.
Ehe. Kwa hiyo watakapokataa mafundisho yenye ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Sasa kwenye masikio ya utafiti hapo ndipo sasa theolojia kuangalia angalia kwamba Plato aliamini nini, Buddha aliamini nini, yaani utafiti utafiti tu na kujikuta bezi yao si mafundisho nini yenye uzima ambayo ni maandiko matakatifu.
Sawa.
Kwa watajipatia walimu makundi makundi. Na angalia leo, wewe ni shahidi, wanaosoma theolojia wajivuna, wanajivuna.
Ndio. Wanafurahi elimu yao.
Sio tu kufurahi, wajivuni.
Wanajivunia elimu yao, ndio.
Hawapondi watu kwa downgrade kwa elimu yao.
Ndio.
So naomba sasa nimsome Ellen G. White kuhusu theology.
Sawa.
Kitu CT 380 pale ya 3. Anasema hivi, nenda kwa Kiswahili tu.
Ndio.
Na kwa kiwango kikubwa theolojia kama inavyosomwa na kufunzisha, bali ni rekodi ya nadharia ya kibinadamu. Kutia giza.
Okay.
Ni nani huyu atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa? Ayubu 38 mstari wa 2. Mara nyingi sana kusudi katika kukusanya vitabu hivi vingi sio tamaa kubwa ya kupata chakula cha akili na roho, ni kama tu tamaa ya kujulikana na wanafalsafa na wanatheolojia, tamaa ya kuwasilisha Ukristo kwa watu kwa mambo waliojifunza na mapendekezo.
Okay.
Sawa? Kwa ina maana hivi si kwamba watu wanasoma theolojia kwa ajili ya kujifunza mambo ya kukua kiroho, ni falsafa ili kujionyesha tu kwamba basi mimi nimesoma.
Okay.
Sawa paka hapo eh?
Ndio.
Sikia nukuu nyingine hapa. Hii inaitwa ST Julai 2 mwaka 1996 para ya 5. Wanatheolojia waliofanikiwa wanaonekana kufurahia kufanya yaliyo mepesi kuwa magumu kueleweka. Umeelewa paka hapo eh? Na umecheka eh?
Kweli. Nashika kweli kwa sababu kweli kuna mafundisho yanakuja magumu kweli. Yaani kwenye Biblia wewe ukiyasoma yamenyoka tu, yani hayana kona kona, lakini wanakuletea magumu mpaka uje uyaelewe. Kiukweli unakuwa umefanya kazi.
Endelea kusema wanayavisha mafundisho rahisi ya neno la Mungu na zana zao za giza, na kwa hivyo wanachanganya akili za wale wanaosikiliza mafundisho yao.
Okay.
Yaani mtu unafundishwa uelewi, yaani ndio unapagawa zaidi.
Kweli.
Mnifahamu mpaka hapo eh?
Ndio.
Yaani unapagawa zaidi, unashindwa kuelewa. Na hata leo hebu niambie, fundisho la utatu limefundishwa miaka mingapi? Lishaeleweka? Hajawahi kueleweka. Kila siku ni marumbano na fujo ndani ya kanisa. Ila mitume waligombana kuhusu Mungu.
Hapana.
Sema Mungu ni mmoja aliye Imeisha.
Aliye baba
Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu.
wa Mungu.
Umemaliza. Lakini hawa sasa leo ni mambo mazito, mambo sijui hapa, sijui alibadilisha mwili, mara sijui akazama hapa, mara sijui hapa msalabani. Yaani ni lugha nyingi nyingi za ujanja ujanja tu. Kwa mfano angalia hii wenyewe wanasema wenyewe. Hii katekisimu ya maswali na majibu kutokana na katekisimu ya Kanisa Katoliki. Kurasa 16. Katika imani ya Kikristo fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu. Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu. Lakini kuna Mungu mmoja tu na wala si watatu. Ni fumbo ambalo sisi hatulielewi kabisa. Sasa leo niambie Bwana Simulizi,
Ndio.
haya maelezo kwenye Biblia yako
Hapana.
eti kwamba eti tuna Mungu, eti kuna Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu, lakini hatuna Mungu wangapi?
Watatu.
Watatu. Bali mmoja tu. Ni fumbo la imani ambayo sisi hatulielewi kabisa. Sasa Biblia kwa nini uchanganye watu? Huku Biblia imeelezea kwamba kuna, hebu nipe andiko haya kwanza.
Ndio.
4:6 wa Efeso. Iko very simple.
4:6 wa Efeso. Mstari wa 6 nasema Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Aya, hapo imetuchanganya.
Yaani hizi zinakuwa zimenyooka tu, hazina shida sana.
Si imenyoka vizuri?
Hii kweli inakuwa imenyooka, yani haina shida. Imenyooka tu hivyo ndio hivyo imeenda.
Sasa Yohana 20:31 tuisome. Yaani mambo ni simple and clear. Sisi tunaingiza chumvi zetu na maneno kwa sababu tushatengenezewa fundisho la kikanisa, tunaogopa kulivunja, tunalitetea kwa nguvu zote.
Yohana 20:31. Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake.
Asante. Hapo kuna kupindishwa hapo.
Haijapindishwa. Lakini kuna mwalimu mmoja jana wakati wamefanya mdahalo wa Utatu Mtakatifu alikuwa anasema Yesu ndiye Kristo. Ukisema Yesu ndiye Kristo, hii Kristo maana yake ni Mungu. Jana hiyo tulikuwa tunafundishwa hivyo.
Maana ya Kristo ni nini wewe unavyojua?
Kristo mimi najuaga ni labda mpakwa mafuta wa Mungu.
Uso wa Mungu.
Ndio.
Ndio ina maana hiyo hiyo. Sasa kama Kristo, ina maana kama Kristo ni Mungu, huyo Mungu naye mpaka mafuta mwenzake.
Sasa ujue hiyo ndio maana nakwambia ye yule ni msomi. Kwa hiyo
Ni msomi. Sasa ni ndio hao mafarisayo. Sasa Biblia inatujibuje? Hebu nisomee 2:36 kitabu cha Matendo ya Mitume. Hao wasomi hao ndio wanakuja kutuchanganya watu eti Kristo ni Mungu. Kristo ni mpakwa mafuta.
Wa Mungu.
Sisi tunaitwa Wakristo maana wapakwa mafuta. Soma.
Okay. 2:36.
Matendo.
Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo.
Kuwa Bwana nani?
Na Kristo.
Kwa maana kuna Mungu aliyemfanya Yesu kuwa Bwana na Kristo.
Karibu Gospel Corner Channel.